Darul Mustafa Online TV, pata kujua dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, kwanza kabisa nishukuru kwa kunithamini na kunijali kwamba leo mimi ndiyo niweze kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Nakushukuruni. Mahafali ya shule ambazo kimsingi niseme mpaka nilipofikia hapa, mimi pia ni katika wana muhanga na ambao nimelelewa pia na shule hizi mbili toka nilipotoka masomoni mwaka 2007 nchini Tripoli, Libya, kwa kupata barua ya Mheshimiwa aliyekuwa Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Shekhe Isa bin Shaban Simba kuwa niwe mwalimu wa shule ya Jamhuri na Hijra kwa masomo ya Islamic na Arabic language, Islamic knowledge na Arabic language. Nimefundisha shule hizi takriban kama sio miaka 2 basi mitatu, nikiwa sijaingia Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA bado, isipokuwa nilikuwa nikimsaidia aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Dodoma kipindi hicho, Shekhe Talha Abdallah Kibari, ambaye sasa ni mjumbe Baraza la Ulamaa BAKWATA Taifa. Nashukuru sana leo kuwaona walimu wenzangu walionipokea kipindi ambacho niko mwalimu. Nimemuona Mwalimu Silau hapa, nadhani ametoka, ni katika walimu wa kongwe. Yupo hapa Mwalimu Silau yule pale, ni katika walimu wa hanga ambao mimi nimemkuta hapa tukiwa chini ya aliyekuwa mlezi wa shule kipindi kile Mr. Kagoda. Lakini Hijra alikuwepo Mwalimu Kapono. Nimefurahi sana kuwaona walimu wenzangu na Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Kwa kweli muendelee na moyo huo huo wa kujitolea, moyo wa kizalendo, jua mvua, mvumilie. Waswahili wanasema bandu bandu humaliza gogo na ndondondo si chururu. Naamini mmetoa wanafunzi wengi sana wakiwa mawizarani, maofisini na wengine wana vyeo vikubwa hata kuliko nyinyi. Na mpaka leo hata mimi naongea na nyinyi tumesomesha pamoja. Mungu akubarikini sana. Lakini tu nishukuru risala zote ambazo zimesomwa na wanafunzi, na niseme hiyo ndio hali halisi. Na walichokizungumza sio kwamba walikuwa wana act, na hata yale yaliyozungumzwa na walimu na wanaosimamia shule zetu ndiyo hali halisi ambapo wazazi mliokuwa mkielezwa na mkiambiwa kitu gani kinafanyika katika vituo hivi viwili. Naomba nilipongeze Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa namna ya kipekee alivyoleta mageuzi makubwa ya kielimu katika shule zetu za Kiislamu nchini Tanzania, na hilo linashuhudiwa na watu wengi na kwa ushuhuda mwingi na hata wale wanafunzi wenyewe wanaohitimu masomo. Lakini pia vile vile ninampongeza Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania pamoja na Baraza la Ulama kuona swala la gurudumu la elimu si la taasisi moja, ni lazima kuundwe job ambalo litaweza kushirikiana katika kulisukuma gurudumu hili kwa pamoja, ndipo Wakapatikanika IDF kuungana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuweza kusapoti sekta au nyanja ya elimu, na ndio maana leo, ndugu wazazi, tunashuhudia ufaulu mkubwa kupita kiwango ambapo tumeelezwa na viongozi wa shule hizi mbili za Jamhuri na Hijra. Haya ni matunda yanayotokana na ushirikiano mkubwa kati ya BAKWATA au Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na uongozi wa IDF kushirikiana na walimu, lakini pia kwa juhudi kubwa na msukumo unaotoka kwa wazazi kuwasukuma watoto wao ambao ndio wanafunzi wanaofanya vizuri. Ndugu zangu, mafanikio ya mwanafunzi yoyote yule katika ufaulu wake hayawezi yakapatikana bila ushirikiano wa mzazi na mwalimu. Niwashukuru sana walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kama tunavyoelewa leo kwamba tunaambiwa ualimu ni wito, lakini kazi mnayoifanya walimu ni kazi iliyofanywa na manabii. Manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu wametumwa kuja kufundisha yale mema na kukataza yale yote mabaya. Tukimkoti mwalimu mkubwa ambaye ni profesa wa maprofesa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye mwenyewe anasema innama bu'istu muallima, hakika si vingine mambo yalivyo, hakika mimi nimetumwa hali ya kuwa ni mwalimu. Kwa hiyo ualimu si kazi ya kidhalili, ualimu si unyonge, ualimu ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya thawabu na ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu maendeleo yote tunayoyashuhudia na kuyaona mahospitalini, kwenye mabenki, kwenye ukandarasi, kwenye mavyuo, yote yanatokana na mwalimu. Mwalimu ndiyo source ambaye ameweza kufanikisha kuwatoa watu hao mainjinia ambao tunawahitaji, marubani ambao tunawahitaji, mabingwa wa hesabu, wahasibu ambao tunawahitaji, madaktari na matabibu ambao tunawahitaji, wote hawakufika huko isipokuwa kwa juhudi za mwalimu. Mwalimu ni mtu wa kuthaminiwa sana. Mwalimu ni mtu wa kujaliwa sana. Lakini niseme ndugu zanguni wa BAKWATA na IDF, mwalimu ni mtu wa kubembelezwa sana. Mwalimu ni mtu wa kusikilizwa sana, kwa sababu kama hatutoishi na walimu vizuri, tukawaendo, tukawasikiliza, tukawa nao bega kwa bega, huu ufaulu tunaoshuhudia mbele ya wazazi haupo. Hii heshima inayopatikanika kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na hata IDF ni kutokana na kazi kubwa na juhudi kubwa inayofanywa na hawa walimu. Kwa hiyo mimi niseme kwa kila jambo mwalimu kwanza, kwa sababu sera ya ualimu sisi kama Waislamu, huu Uislamu sera yake imeundwa kwa elimu. Kitu cha kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alichoanza nacho, hakuambiwa ajenge kwanza, hakuambiwa awe fundi seremala, hakuambiwa alime, hakuambiwa awe daktari atibie watu, hakuambiwa awe mkandarasi. Aliambiwa jambo la kwanza, ikra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Kwa hiyo sera ya kwanza katika Uislamu umeanzwa wahai wake na swala zima la elimu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema buistu muallima, Nimetumwa hali ya kuja kuwa ni mwalimu. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waltakum minkum umma, na lipatikane miongoni mwenu kundi, yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, litakalowaita watu katika kheri kundi hilo, litakaloamrisha watu kutenda mema na litakalo wakataza watu kufanya mambo mabaya. Hii ni Qur'an, na naamini kazi hiyo na kundi hilo mwalimu ni mhusika mkubwa. Ndugu zangu wazazi, naomba tu niseme na nikiri kama kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dodoma, nikiwa ndiye msemaji wa Waislamu mkoa wa Dodoma, lakini nikiwa msimamizi na mlezi mkubwa wa shule zetu hizi za Jamhuri na Hijra. Mzazi uliyemleta kijana wako kusoma katika vituo vyetu viwili hivi vinaoendeshwa na IDF, niseme hukukosea, bali umepatia sana. Na sisemi kwa kwamba eti labda mwamba ngozi huvutia kwake, bali nasema kwa uhalisia. Shule zetu zimechanua, zimestawi, na hasa katika sekta nzima ya maadili na tabia njema. Tumeambiwa kwamba hapa watu wanafundishwa pia dini kwa vitendo, kusoma Qur'ani lakini kuswali, pasi na vile vile kwa dini ambazo zingine wasiokuwa Waislamu. Pia mimi ni mwenyekiti wa viongozi wa dini na madhehebu yote kwa mkoa wa Dodoma. Nashuhudia na nakutana na vijana wengi siku ya Jumamosi na Jumapili wakiwa na uniform zao wakienda kuabudu makanisani. Huu ni uhuru unaotolewa ndani ya shule zetu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tukiamini bila Mungu hatuendi na bila Mungu hatuwezi, na ndio maana tunatoa haki sawa katika jukumu zima la kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu sote tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni mmoja. Niko Masjidi Gaddafi kama kiongozi na imamu mkuu, naona siku za Ijumaa wanafunzi wanavyokuja kuswali, na hata pale Hijra kuna msikiti rasmi upo kwa ajili ya walimu na wanafunzi wa dini ya Kiislamu, sambamba na wengine wanaruhusiwa kutawanyika kwenda katika makanisa yao kwa mujibu wa madhehebu yao. Na hili nalisisitiza kwa viongozi wetu wa IDF ambao ndio tumewakabidhi dhamana ya kuendesha gurudumu hili, muhakikishe na muendelee wanafunzi wanakulia katika uchamungu, kujua dini zao na kumuelewa Mungu sambamba na kuelewa maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu, kuyafuata kama yanavyotakikana na yale makatazo kuyaacha. Ndio maana nikasema wazazi, hamkukosea kuwaleta wanafunzi watoto wetu katika shule zetu hizi mbili. Ni shule ambazo zina mapinduzi makubwa ya kimaadili. Tunaelewa taifa letu linalia, mitandao ya kijamii kila tukifungua tunakuta mchafuko wa mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili hautoendelea kama tutathamini dini, tukazisoma vizuri, tukamuelewa Mungu vizuri anataka nini, tukaelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuamrisha nini, kama alivyosema buithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa nije kutimiza tabia njema, kuweka maadili mema na kukemea maadili mabovu, kama alivyosema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ittaqillaha haithu ma kunt, mche Mwenyezi Mungu, muogope Popote utakapokuwepo. Wa atbi'i sayyi'atal hasanata, fuatisha lile ovu ulilolifanya kwa kujuta, utende jema, tamhuha, lile jema litafuta baya ulilolifanya. Lakini la zaidi, Mtume alipokazia akasema, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu, ishi na watu kwa maadili yaliyokuwa bora mema na sio bora maadili. Narudia sana kuwapongeza viongozi wetu, walimu wa shule zetu, lakini IDF kwa kuhakikisha kunyanyua vituo vyetu hivi kwa maadili bora yenye kuthaminika na kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Na hata leo tunapofikia katika mahfali ya Form 4, najitoa kifua mbele kwamba kweli tumewalea watoto wenu wazazi kimaadili, tumewalea wanafunzi wetu kimaadili, kwa sababu hawa ndio viongozi wa kesho, ndio wabunge, ndio mawaziri, ndio wanasheria, ndio madaktari. Hawa watakapokaa huko katika nyadhifa zao watakemea rushwa, hawatotaka kuiba wala kufanya uharibifu wala ufisadi katika hayo mawizara watakayokuwepo. Chanzo cha kufanya kazi zao bora ni nyinyi hapa mliowafua katika maadili yaliyokuwa mema, na thawabu zenu zitakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru serikali yetu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, amekuwa ni mstari wa mbele wa kupigania swala zima la elimu, afya na mambo mengine chungu mzima, kwa kutoa fedha chungu mzima kuwekeza katika mawizara kwa ajili ya kufanya maendeleo mbalimbali, na sisi tunakuwa ni mashahidi. Lakini pia vile vile kwa shule zetu za serikali kuweka kwamba elimu ni bure. Hayo ni kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya serikali yetu, kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo tunastahiki tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumpa umri mrefu na siha njema, aweze kuliongoza taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunashuhudia akiwa mstari wa mbele kukemea maadili mabovu kila wakati, kila mara, kila saa. Kwa hiyo viongozi, walimu, nyinyi tuna haki ya kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukemea mmomonyoko wa maadili. Lakini tumeshuhudia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameandika kitabu kinachosema mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe? Kwa hivyo tuna haki ya kumsaidia Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania na sisi kuungana nao kwa pamoja kukemea na kupambana na mmomonyoko wa maadili. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumalizia maneno yangu, anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hayuko tayari kubadilisha maisha ya watu wanayoishi mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Kwa hivyo kama tunataka kujichanganua, kujipambanua, tuishi tukiwa na maadili bora, basi tukubali kubadilika, kwa sababu Mheshimiwa Mufti na msemo wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA unasema jitambue, badilika, acha mazoea. Na kushukuruni sana kwa kunipa fursa ya kunisikiliza, na ninaungana nanyi kwa yote ambayo yamezungumzwa, na niwaombe wafanyakazi wote, walimu, wanafunzi, wazazi, kama kuna changamoto yoyote, basi ofisi zetu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ziko wazi, ofisi za IDF ziko wazi kwa ajili ya kutatua lolote ambalo unaona pengine hujapendezwa nalo katika maisha ya vituo hivi viwili, Jamhuri na Hijra Secondary School. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.